Afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba alishusha pumzi jana jaji wa mahakama ya kutatua migogoro ya uajiri Stephen Radido alipoagiza arejee kazini na kuweka pembeni kwa muda likizo ya lazima aliyoagizwa kuchukua na mwenyekiti wa tume Wafula Chebukati na makamishna wenza Boya Molu na Abdi Yakub Guliye. Lakini hata kabla ya kuku kumeza punje ya mtama, shoka la Chebukati likamwangukia tena. Mkutano ulioandaliwa halahala kati ya Chebukati, Molu na Guliye hapo jana ukiafikia uamuzi wa kumtema tena Chiloba kwa muda wa miezi mitatu, ikidaiwa ni kutoa nafasi ya uchunguzi kuhusu matumizi ya shilingi bilioni 46 katika chaguzi mbili mwaka jana ukamilike. Chebukati katika barua aliyomwandikia Chiloba akidai uchunguzi unaoendelea unalenga masuala mazito na matokeo yake yataarifu uamuzi utakaochukuliwa.
We have audit still ongoing. We hope that they will complete the exercise soon, and we should be able to give an account to the Kenyan people why we spent 46 billion shillings on the elections, and if there are areas perhaps we can improve on so that we spend less. We are the most expensive in actually the entire region as far as elections expenditure is concerned.
Lakini Chiloba aliyehiari kurejea nyumbani katika eneo la Kitale baada ya kufurushwa mwezi Aprili na kujishughulisha na masuala ya ukulima ameutaja uamuzi wa Chebukati na makamishna wenza kama ukaidi wa maagizo ya mahakama na kudokeza atafika ofisini siku ya Jumanne, swala ambalo huenda likaongeza mafuta katika moto wa uhasama kati yake na Chebukati. Duru zikidokeza kuwa Chiloba anasubiri ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu matumizi ya fedha zilizotengewa tume kuandaa chaguzi za mwaka jana. Maafisa wa IEBC wamedai kuwa uchunguzi ulioagizwa na Chebukati na kuendeshwa na wakaguzi wa tume huenda ukakarabatiwa ili matokeo yake yatumike kumfuta kazi Chiloba. Duru pia zikidokeza kuwa tume ina changamoto za kifedha, kwani Wizara ya Hazina ya Kitaifa haijampa Marjan Hussein aliyeteuliwa kuchukua nafasi ya Chiloba kwa muda uwezo wa kuidhinisha matumizi ya fedha. Aidha, kesi aliyowasilisha Chiloba mahakamani imeonekana kumchongea. Chebukati katika barua yake amemkosoa Chiloba kwa kumshtaki na kuishtaki tume mahakamani na kukiuka vipengee 14 na 15 vya mkataba wake wa uajiri, na hivyo basi kumwagiza asiingie ofisini kwa muda wa miezi mitatu ili kutoa nafasi ya uchunguzi kukamilika. Haya yanajiri huku Chebukati, Molu na Guliye wakipuuzilia mbali shinikizo la kujiuzulu ili tume ya IEBC ibuniwe upya baada ya makamishna watatu Connie Nkatha, Margaret Mwachanya na Paul Kurgat kujiuzulu mwezi Aprili, miezi 6 tu baada ya Roselyn Akombe kung'atuka. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.